Chama cha masoroveya humu nchini kimepinga utekelezaji wa kielelezo cha mikakati wa, ama mkakati wa sera kuhusu utathmini wa mali katika sekta ya umma jinsi kilivyo kwa sasa. Rais wa chama hicho Eric Nyadimo amedai kuwa mkakati huo haujafafanuliwa na kwamba unatishia uhuru wa kitaalamu, hali ambayo huenda ikasababisha kuongezwa kwa thamani ya mali ya umma iwapo wataalamu hawatashirikishwa.
Hazina Kuu imetoa kielelezo cha mkakati wa sera ya utathmini wa mali kwa sekta ya umma cha mwaka 2025. Hatua hiyo hata hivyo imeonekana kuwakera wanachama wa chama cha masoroveya humu nchini na ambao wanasema hawakushirikishwa wakati wa kutungwa kwa kielelezo hicho.
The draft policy misconstrues the production of inventories, management estimates, and plant, machinery and equipment condition reports as valuation. This risks introducing persons not trained, registered and licensed as valuers into the profession, resulting in loss of public assets and increase of fraud through misrepresentation, overvaluation, undervaluation.
Masarovea wanadai kielelezo hicho hakikushirikisha maoni yao wala yale ya bodi ya usajili wa tathmini mali na ambao ni nguzo muhimu katika sekta hiyo.
You don't have the institution that has set the Kenya Valuation Standards to guide you. You don't have the Valuers Registration Board, a statute a body, as part of that task force. So the product has been a document that we're needing to respond to, where we should have been part of helping make the document professional.
Wanasema kuwa katika muundo wake wa sasa kielelezo hicho kinajumuisha watu ambao hawajahitimu, kusajiliwa wala kuidhinishwa kuwa watathmini wa mali, hali ambayo ni hatari kwa mali ya umma.
We have a misguided policy that is coming into place, whether it is a draft policy, whether it is a document that is intended for discussion. You cannot develop a policy on valuation and yet you do not involve the valuers.
Will proceed to give us valuation opinions which are misleading, and therefore the possibility of losing government assets.
Wamekanusha madai ya kuwepo kwa mwanya wa udhibiti katika sekta hiyo, wakisema wataalamu wa sekta hiyo wamepokea mafunzo kuhusu kazi yao. Wanaitaka serikali kufutilia mbali kielelezo hicho na kuwashirikisha wadau wote kabla ya kubuni mkakati mpya.